أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أخوة الإيمان، أوصيكم وإياي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز مع المتقين، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خيرا في من كان لله عاصيا. ولو كانت الدنيا تدوم لأهلها لكان رسول الله فيها حيا وباقيا. أيها المشاهدون الكرام، السيدون والسيدات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Leo biidhnillahi alkarim tunataka tujifunze amradhu shayatin, maradhi ya giza au maradhi yasiyotibika mahospitalini. I'lam, lazima utambue ndugu yangu Muislamu kwamba Allahu subhanahu wa ta'ala ametuumba au amemuumba mwanadamu, na huyo mwanadamu maishani mwake ataishi kwa kupitia mitihani, majanga, mashakir, misuko mbalimbali, ikiwemo maradhi na majaribio mbalimbali. Hata hivyo, anapopatwa na maradhi ni wajibu wake kujifanyia matibabu. So Mtume alituambia tadau ya ibadallah, tutibiane na tujitibie, asikae tu hivi hivi bila ya kujitibu. Ni lazima kwake kufuatilia tiba ili apone, kwani ugonjwa wote ule ni lazima uwe na tiba yake. Haiwezekani Allah subhanahu wa ta'ala alete maradhi halafu yakose matibabu. Ingekuwa ni hivyo basi ametutahini sisi kama binadamu sehemu kubwa sana. Miongoni mwetu baadhi ya wengi wetu tumezoea kujitibu kwenye tiba za kizungu au mahospitalini, na alhamdulillah watu hupoa, lakini kuna wengine hupatwa na maradhi na wakafanya uchunguzi wa kina kupitia vipimo mbalimbali vya kidaktari na ugonjwa ukakosa kuonekana pia. Pamoja na kwamba huyo mgonjwa atalalamika maumivu makali sana, lakini yala al-asaf imekuwa ni shida. Ikishatokezea hali ya namna hii, mgonjwa mwenyewe ni lazima achanganikiwe, Kwa kutojua kile ambacho kinamuuma pia, na huenda ikamkuta dhana, pengine akahisi amepatwa na amradhu idsi, aweza akahisi ana maradhi ya ukimwi pia au ana saratani, anaweza akawa na hisia hiyo mgonjwa, lakini labda akahisi walomzunguka katika ndugu pengine wanamfichia maradhi hayo ili wasimwambie, kwa sababu anaona anaumwa sana. Mara nyingi hatua inayofuata ni kumtoa mgonjwa hospitalini na kumpeleka kwa washirikina, mustashirikina au kwa waganga wa kienyeji ambao tiba zao sio sahihi. Baada ya kumwona mgonjwa hospitalini anapewa matibabu halafu hapoi, ambao asilimia kubwa miongoni mwao hutibu kwa njia za kishirikina hao matabibu, ambazo hata kama mgonjwa insha Allah atapona, bado kesi ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu itabikia pale pale, na adhabu itathibiti juu ya mgonjwa na wauguzi wake juu ya jambo hilo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani wanasaidia matatizo kwa njia ya matatizo. Kwa hivyo mgonjwa huyu atakuwa amepona kimwili tu na kiroho bado atakuwa anaumwa, na kisha maradhi haya ya kiroho itakuwa amewaambukiza wale wote waliompeleka kwa huyu mshirikina ama waliochangia chochote katika hayo matibabu ya kishirikina, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaeleza haya katika Suratul Nisa. Tupate maraji kidogo ya Qur'ani al-Karim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Faqatil fi sabilillahi la tukallafu illa nafsak wa harridhil mu'minin. Asa Allahu an yakuffa ba'sa alladhina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Man yashfa' shafa'atan hasanatan yakun lahu nasibun minha wa man yashfa' shafa'atan sayyi'atan yakun lahu kiflun minha wa kana Allahu ala kulli shay'in muqita. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tafasiri ya aya, mwenye kusaidia msaada mwema ana fungu lake katika hayo. Man yashfa'a shafa'atan hasana, yeyote atakayesaidia kutoa pozo jema, yakul lahu nasibu minha, atakuwa na fungu jema. Japo atakayemwelekeza mtu nenda pahala fulani ukapate ruqya shar'iyya, tiba ya kisharia, basi sambamba na hilo atakuwa anayo malipo mfano wake. Na hata mgonjwa akienda kujitibia kisharia pia naye atakuwa na fungu lake vile vile. Waman yashfa shafa'atan sayya, na atakayesaidia tiba mbaya, tiba hiyo kuelekeza sehemu ambayo watu wanamshirikisha Mwenyezi Mungu, yakullahu kiflun minha, basi vile vile naye atakuwa ana fungu kusaidia msaada mwovu, naye ana sehemu yake katika hayo. Na hakika yeye Allah Jalla Jalal ni mwenye ujuzi juu ya kila kitu. Kila kitu amekizunguka Mwenyezi Mungu, yote haya anayafahamu. Ni kwamba yapo maradhi ambayo huwa yanasababisha na mashaitani wa kijini punde wamvamiapo mtu kwa lengo la kumtesa ili ashindwe kuhimili maumivu, ili afanye tiba za kishirikina na waende naye motoni. Mashaitani wana tabia hizi. Yuko mmoja alikuwa kila akivaa nikab kichwa kinamuuma. Tulivyomsomea Qur'an, mashaitani wanasema akiacha tu kuvaa nguo za kujistiri tunamwachia. Hivyo pia ukhta wa Kiislamu, Usikate tamaa, sababu utakuta mtu anaanza kuhifadhi kwake Qur'an, anaanza kupatwa na hili na lile. Au jini humwingia mtu kwa vile huyo mtu amerogwa na jini ndiye anayemsumbua kiwiliwili. Au jini anayemwingia mtu kwa kumfanyia ujeuri kama kumwangukia au kumkanyaga na mambo mengineyo, kwa sababu sisi of course hatuwaoni mashetani. Kwa hiyo kuwakanyaga mara nyingine, kuwapiga kikumbo, kuwatemea mate, hii ni hali ambayo la basa, la mahala, hakuna jinsi, hayo yanatukuta kama binadamu, na hivyo vyote ni vyanzo vya kuingiwa na mashetani. Baada ya kumkanyaga, naye akaamua kulipiza kisasi kwa huyo mtu aliyemtendea hayo. Endapo mtu huyo anaishi bila ya kufuata taratibu za kujikinga na shari mbalimbali, ikiwemo na hiyo ya jini, kwa kufuata mafundisho ya Sayyidina Rasulullah, basi huyo jini itakuwa sio kazi ngumu kwake kumwingia na kumtaabisha. Ndio maana duau sabaha wal masaa na adhkar na waduau masnun ni muhimu sana. Lazima mtu ajikinge ipasavyo, lakini akiingiwa na shetani tu basi iliandikwa ni lazima amwingie. Ama mtu mwingine anaweza kupatwa na maradhi endapo amefanyiwa kijicho, naye huyu hata apelekwe wapi kwa matibabu hatotibika abadan. Hawa wote itabidi watibiwe kwa tiba za sunna ambazo ni sahihi tena zenye kufaa kabisa, nazo ni kuwasomea arruqya shar'i pamoja na dawa ambazo zimethibitishwa kulingana na maradhi hayo, ambazo dawa hizo insha Allahu khair zipo, adawau maathura wa ghaira maathura, mitishamba tuliokuwa nayo, lakini pia mengine ya kisuna. Ni lazima tukubali kwamba hakuna ugonjwa uliokosa dawa, na kuwepo ugonjwa usiotibika sio maana ya kwamba hauna dawa, ila tutakuwa hatukuifahamu ile dawa yake. Kwa maradhi hata yakipasua kichwa, naam, yana tiba yake. So Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo yote aliyaeleza. Kuna baadhi ya watu wanaweza akatibika kupitia mazoezi mbalimbali, na hata wengine wakaenda njia za Allah wakapona, na wengine wakafanya itikafu mara Allah akafanyia pesi. Hivyo kila maradhi yapo na dawa yake. Tukirejea hadithi ya Ibn Sa'id, anasema amesema mjumbe rehma na amani juu yake, inna Allaha azza wa jalla lam yanzil daan illa fihi shifa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuteremsha maradhi isipokuwa kila maradhi na dawa. Au lam yanzil daan illa anzalahu shafaa amaluhu min amalihi wa jahluhu min jahlihi, rawahu Ahmad. Hadithi hii amesema Bwana Mtume rehma na amani juu yake, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu hakuteremsha ugonjwa ila ameuteremshia dawa yake ya kuuponyesha, akamfundisha aliyemfundisha na akamfanya asijue hiyo dawa aliyemfanya asijue. Ahmad ibn Hibban. Kwa hiyo maradhi hayo ndio hivyo, kuna wengine Allah atamfahamisha hiyo dawa na mwingine hatomfahamisha. Jambo jingine ni kwamba jini anaweza kumsumbua mwanadamu kwa kumletea maradhi mbalimbali ambayo nayo hayatotibika hospitalini, kwa vile tu anazini naye huyo usingizini na anamfanyia chuki endapo huyo mtu anafanya tendo hilo na kibinadamu na binadamu mwenzake, akiwa mume iwe kwa mke wake na mwanamke iwe kwa mumewe, hapo yeye hushikwa na wivu na huanza kumletea mateso kwa vile amemtawala ndani ya kiwiliwili chake. Hawa wote inabidi wapate tiba, kwa vile hospitalini watashindwa kutibiwa, itabidi wafanyiwe matibabu ya kusomewa ruqya ya sharia, insha Allah watapona kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lilmu'minin, na tunateremsha katika Qur'ani yaliyo na matibabu na rehema kwa waumini. Ikhwa, ndo maana unakuta baadhi ya watu analalamika kwamba mumewe akifanya tendo la ndoa anaumwa sana mwili wote, Kwa sababu utamkuta mkewe ana majini mahaba. Kwa hiyo sasa akimwendea mkewe lazima wale majini mara nyingine wanamtesa sana, au mwenye majini wake akateswa kwa kushiriki tendo adhimu kama hilo, kwa sababu wale mashetani wanamtaka sana yule mtu, wanaona kana kwamba wameoa wao. Tuje nukta, ufumbuzi wa magonjwa yasiyotibika. Pamoja na kuelezea baadhi ya maradhi yasiyotibika hospitalini na athari ya kutibiwa kishirikina, bado yapo maradhi ambayo hayatibiki hospitalini na vile vile washirikina hawawezi kuyatibu, na sababu zake insha Allah katika nukuu tunaopitia zitaelezwa. Ni kwamba maradhi mengi haya husababishwa na jini aliyemwingia mwanadamu kwa njia ya uchawi, naye lengo lake ni kumsumbua huyo mwanadamu mpaka afe, kwa mujibu wa maelezo aliyopewa na wakubwa zake wa kijini, na akikubali huadhibiwa na akikiuka huadhibiwa. Sorry. Kwa maana hizi tiba zinazofanywa kwa wagonjwa wa namna hiyo ni kafara za kishirikina, yaani zawadi kwa yule jini kwa namna ya kumrubuni, kama vile namna ya rushwa, ili akiuke maagizo ya wakubwa zake na aache kumsumbua yule mtu. Hii ndiyo maana ya kafara ya kushiriki, ambayo ni lazima ziwepo zawadi kama kuku, nazi, mbuzi na kadhalika kwa ajili ya hao majini. Kinacholeta tabu hapo ni kwamba huyo jini anayemsumbua huyo mgonjwa huenda amepewa zawadi kubwa sana ili kuifanya kazi hiyo, au ameahidiwa zawadi kubwa, mfano amechinjiwa ng'ombe au mbuzi, au ameahidiwa vitu hivyo endapo atamaliza hiyo kazi aliyotumwa, nawe utamfanyia kafara ya kuku. Yeye hawezi kukubali kuvunja agizo la bwana wake, kwa hiyo hongo hongo tu. Ndio maana baadhi ya watu huandaliwa hizo kafara na wakapandisha mashetani wa kijini na asile hivyo vitu, kwa vile huoni sio kitu cha maana kwake, kwa vile anapewa ama ameahidiwa zaidi ya vitu hivyo. Wengine hupandisha mashetani nyumbani tu, na wakishafanyiwa taratibu za hizo tiba na kupeana zawadi, basi huko kwa waganga hawapandishi, na kama wakipandisha basi hukataa kula hizo zawadi. La haula wala quwata. Kwa hiyo kuna baadhi ya vichinjo vitachinjwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, lakini baadhi ya vichinjo vingine ni kwa ajili ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ni twaa wa mashaitani. Kwa hiyo pale unapoambiwa inshallah tunafanya shughuli yako lakini tunachinja, lazima ujue tunachinja kwa sababu gani. Shetani yoyote anapomwingia mtu na kumtesa, kiongozi wake humwekea ulinzi ili asikiuke maadili hiyo kazi aliyopewa. Humfuatilia popote aendapo ili kumzuia asikubali kupokea rushwa kwa hao waganga wa kishirikina pindi wafanyapo matibabu yao. Mashetani wanajitahidi sana kuwapeleka watu motoni. Ndio maana hata mtu afanyiwapo ruqya ya sheria hupanda shetani na akashindwa kuondoka kwa vile amezuiwa na wenzake, pamoja na kwamba mwenyewe atakuwa yuradhi kuondoka, lakini hushindwa kwa huko kutezwa nguvu na hao wanaomlinda ili asitoke. Hivyo ndivyo sababu inayomfanya mtu asipone hata aumwe maradhi yanayotibika kishirikina. Hata hivyo, katika tiba za ruqya hilo sio tatizo, hata azingirwe vipi. Yapo mambo ambayo huelekezwa na akaweza kuondoka bila ya kumdhuru wao walinzi. Haya yataelezwa insha Allah biidhnillah. Tuangalie kidogo darsa inayofuatia, tujue uchawi na wale watumishi wa uchawi, lakini pia sambamba na ile insha Allahu khairi tutakuja kuelezea pia namna ya kufanya ruqya sharia, na hapa tutaisoma ruqya insha Allah kama tunavyofanyaga katika vipindi mbalimbali. Kwa hiyo hapa jiandaeni kuendelea na somo hili. Leo tukome hapa biidhnillahi alkarim, lakini tutaendelea tena inshallah nyakati zijazo namna ya kufanya ruqya tujifunze.
Lakini pia sambamba na hivyo, pia live insha Allah tutamtoa shetani hapo hapo. Haya maelezo tuyafuatilie taratibu katika kipindi kijacho insha Allah kheri, yatakuwa na faida kubwa nasi yatatusaidia kwa hakika insha Allah, shay'an bi shay'an au shay'an fa shay'a, slow slow but sure, kidogo kidogo ndo mwendo. Tukome hapa, lakini tufuatilie kipindi chengine biidhnillahi alkarim mpaka tutafikia tamati, tuanze kufanya ruqya shar'iyya. Wajazakumullahu khair, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.